Na upako uliobebwa na mama yenu. Hiyo ni kasi ya juu zaidi, inashinda kasi ile watu wanatumia kwa mitandao. Sasa kuna watu neema hii inashuka juu yao. Wengine wenu hamjijui kama nyinyi ni watumishi. Natuma malaika wa Bwana awachague kwa spidi isiyo ya kawaida. Wanaanza kuchaguliwa, wanaanza kuchaguliwa kule nyuma, upako kuelewa, wanafunguka. Naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa. Roho Mtakatifu, fungua watu hawa, fungua watu hawa, fungua watu hawa, fungua watu hawa. Yes, fungua, wanafunguliwa one by one, one by one. Hapa ndani, hapa ndani kuna waka moto sasa hivi, hapa ndani kuna waka moto sasa hivi, moto, moto, moto unawaka, moto unawaka kila mahali. Mlipuko unaoenda kuachiliwa sio wa kawaida. Wacha kuniangalia, funga macho yako, inua mikono juu. Haujakuja kwa picnic. Naachilia Roho Mtakatifu, naachilia Roho Mtakatifu ndani yako. Si wamekuwekea mapepo na amekuwa akikutesa. Mbona nasikia ibada ni ya Roho Mtakatifu tu, ni ibada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ibada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Funga macho yako, fungeni macho, funga macho, wacha kuniangalia, funga macho yako, concentrate. Kiconcentrate na watoto sasa, shetani atainua watoto wakusumbue. Concentrate now. Shalabagodosepegedia. Mungu nitafutie mhubiri, tafutie nabii, tafutie mwombezi atakayebadilisha familia ya kwao. Mwombezi, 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 mwombezi. Mama, hakikisha hakuna mtu anashika simu hapo. Wanaotumia simu kupiga mapicha waache kutoka sasa. Mama peke yake. In the mighty name of Jesus. Watu wa concentrate na maombi, wana concentrate kupiga mapicha. Roho Mtakatifu anatembelea watu. Yesu akasema mngejua wakati wenu wa kujiliwa, wakati wa kujiliwa. Washeni taa. Wakati wa kujiliwa, wakati wa kujiliwa, wakati wa kujiliwa. Nyumba, naomba Baba, hii nyumba ijae nguvu yako. Kuna dada iko hapa anasumbuliwa na kichwa, anasumbuliwa na kichwa na anasumbuliwa katika upande wake wa titi la kushoto. Mungu anamfungua, nimeshamwona tayari. Mungu anamfungua, Mungu anamfungua, Mungu anamfungua, Mungu anamfungua, Mungu anamfungua, Mungu anamfungua. Ameona kama ni mdungo wa kawaida, maana ni kitu inamdunga ya kudunga. Nguvu ya Mungu inatembea, inamfungua, inamfungua. Moja, anafunguliwa. Mbili, anafunguliwa. Tatu, anafunguliwa. Hataweza kusimama. Kuna roho iko ndani yake inayemtesa, hata anajiuliza iliingiaje ndani yangu, maana ni roho ambayo imekuwa ikimsumbua. Kando na kuumwa na kichwa na kudungwa, amekuwa na tatizo la kuota ndoto mbaya na kujipata ako baharini anapolala usiku, anafunguka, anafunguka, na hapo ndipo ameunganishwa na maroho za madevil worshiping. Anafunguka, operation inaanza ndani yake bila kuwekelewa mikono. Ushers wakuwe very careful from now in the mighty name of Jesus, maana nguvu ya Mungu inaenda straight kwake. Moja, inueni mikono juu. Mimi namuona, najua hata mahali yuko.